Hapa hakuna share yako. Wewe umeamua tuachie hela na wewe upate chakula. Hakuna share yako hapa.
Kwanza lete, lete, achilia, acha,
Kaka.
Kaka jamani.
acheni, tulieni hapo.
Ah.
Nyinyi kumbe
Sasa kaka, mambo gani nani hapa?
Hapa hamna share yako kaka bana.
nyinyi sikizeni, msifanye mpuzi. Nyinyi kumbe mna vijipeni peni vyenu.
Hata hujaacha pesa ulikuwa tupige.
Upige huu mmepata wapi? Mmekopa?
Kaka bana wewe, leta mkate.
Wewe kaka, letoa mkate, sitaki maneno na wewe jamani.
Lete maziwa.
Kaka, kuna shida
Achilia.
Sasa kaka, mambo gani haya?
gani?
Makofia, tulia.
Wewe unapenda vurugu vurugu hivi.
Mambo gani sasa haya dada?
Wewe kama unapenda raha, nendeni mkale vitu.
Wewe mletee mkate kaka.
Nasemaje? Mmeshusha?
Ah, lakini sasa
Poa.
Kaka bana, leta mkate bana.
mbona unavyofanya si vizuri kaka, letoo mkate.
Tulieni. We achilia.
Ah, kaka unachukua na huo.
Umeshusha? Lea,
Lakini jamani kaka, mna hivyo naye watu hapa na njaa.
Unaona dada mambo yake huyu.
naonesha movie ya Kihindi. Yes.
Au unataka wachukue pia na haya.
Lakini kaka jamani, mbona
Lete mkate.
Acheni. Amrambi. Kuleni jeuri yenu.
Unaona sasa mambo yake huyu. Pombe zote hizi.
Ulikuwa unataka ninywe maji?
kaka jamani,
Hela uache chakula unachukua. Unataka nini?
Unatakaje nyinyi?
Unataka mkate.
Nataka mkate? Nendeni dukani huko. Chanela mimi.
Sasa dada, ya maisha mpaka lini hivi tena? Mambo yenyewe sasa ndo kama haya. Hela aachi, chakula anachukua, anataka sisi tuishije?
useme hivyo kaka yangu, Mungu hapendi hivyo.
Mwenyewe ndio nimepangia mkate nile mpaka nishibe yani. Kwa njaa ninayosikia.
Japokuwa iko vile, lakini damu ni nzito kuliko maji. Damu yetu tutafanyaje jamani? Kaka, kaka,
Lakini mbona Allah amechukua wazazi wetu mapema? Mambo gani hayo tunapitia? Ah. Mimi bana sasa nishachoka hapa nyumbani. Itakuwa siji hapa shida madrasa tabaki huko huko. Kama na lakini
ukisema hivyo namkufuru Mungu. Useme hivyo, ni kaka yetu,
lazima niseme ndio nasema mambo maisha gani tunapitia haya. Ah.
kaka yetu hivyo. Sasa ndo ashafanya hivyo tu, la kufanya mambo ya kulala na njaa tu hapa.
Oya mdogo, mdogo. Oya. Vipi? Mbona mpaka sasa hivi?
Naenda.
Waenda na bado umekaa hapa?
Nilikuwa na nani kiatu changu tena nilikuwa nakitengeneza vizuri kwa kime katika kidogo, lakini naenda.
Hapo haina noma. Sema nini mdogo wangu? Wewe soma kwa bidii sawa?
Sawa. Hata ndo naenda bana. Dada.
Hey.
Ah, mimi naenda bana.
Ah, soma kwa bidii mdogo wangu.
Sasa hivi.
Safi kaka. Vipi kaka na mapanga asubuhi asubuhi, alafu avaa viatu, elekeza wapi?
Ah, sijali dada, naenda watafutia nini?
Oh, ah, sawa, safari njema.
Haya dada, mimi naelekea.
Sasa kaka, uko unakokwenda na mapanga, kuna usalama kweli?
Naenda watafutia, msijali. Sawa?
Haya.
Baadaye.
Ah, kwa heri.
Hasani, njoo usome Qur'an. Kisha waje soma Qur'an. Soma.
Tabbat yada, tabbat yada.
Bismillah pia hujaanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Onyesha mahali wasoma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tabbat yada Abi Lahab wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla an-nara dhata lahab Wamraatuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad.
Shida gani leo? Anaenda zako.
Ehe, wamuona mtoto wa jirani. Nayaona dadangu.
Uyaona eh?
Eh?
Mtoto ashakuwa wateja.
Sisi tulisema hayo. Hata naona yavuta bangi mimi ule mtoto. Unaionaje sasa? Wako wapi sasa?
Rukia, njoo some.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas
Ihdina sirata, ihdina sirata,
siratal mustaqim.
sirata, sirata alladhina.
Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Mwanangu asema.
Nakusikiza wewe kamanda.
Ah, wale wadogo zangu wananizingua kweli.
Wanakuzingua na nini mzee baba?
Kelele kelele siwaelewi.
Kuachana nao. Naona uko juu yake tayari, sio?
Unajua mapema ndio best.
Rukia,
Naam.
Hasani ana nini? Mbona simuoni kawaida? Hana uchangamfu ambao nishauzoea. Shida ni nini?
Sijui maana nilipomwacha jana si kama leo. Namuona mimi pia, sijui lakini shida ni nini?
Lakini rafiki yako hujui chochote ambacho chamsumbua.
Hapana, sijajua.
Sawa, nitaongea naye. Nenda zako. Hasani, hebu kidogo. Shida ni nini? Mbona nakuona uko hivi?
Kiukweli ustadhi, tunapitia changamoto sana nyumbani kwetu. Siku hizi kaka amebadilika, hataki kusikiza mtu yoyote. Yaani imefikia hatua mpaka kaka yanywa pombe, kaka yavuta sigara, yavaa vipuli. Yaani hatuna amani kabisa nyumbani. Isitoshe, hatuachi pesa ya kula, ila akija yataka tukule. Yaani hicho ndio kitu cha kupelekea hata jana sisi tukalala njaa ustadhi.
Pole sana kwa mitihani ambayo wapitia, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitatafuta muda wangu, nitakuja kuongea na ndugu yako,
Nitashukuru sana ustadhi kufanya hivyo.
kila kitu kitakuwa sawa.
Inshallah.
Nakupa kidogo chochote ukapata angalau break, tumbo lishike kitu inshallah.
Nitashukuru ustadhi, ila fanya uongee naye, maana hakuna anayetaka kumsikiza nyumbani.
Inshallah nitafanya bidii, nitakuja kuongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Nitashukuru sana.
Kuwa na amani.
Sawa. Shukrani ustadhi.
Karibu sana. Niangalieni mimi, tazameni mimi. Najua katika majumba yenu mnapitia changamoto nyingi sana. Kama mwanafunzi mwenzenu mnavyomuona, changamoto ambazo kwamba zinampitia ni nyingi. Kila nasaha yangu kwenu ni kuwa shikamaneni na kitabu cha Mwenyezi Mungu, saa elimu ya akhera. Wazazi wamejisahau kuwafundisha nyinyi juhudi na bidii katika elimu ya dunia, lakini akhera amewasahau. Lakini nyinyi ambao kwamba mmekumbukwa na wazazi wenu, jitahidini sana katika kupigania Dini yenu ya Kiislamu. Na nawanasihi pia msivute sigara, msijiweke katika magenge ambayo kwamba sio mazuri, magenge machafu, msinywe tembo, kwa sababu hivi vyote ni vitu ambavyo kwamba vinawafanya mnaharibikiwa katika maisha yenu. Hiyo ndio nasaha yangu ya leo. Kwa hiyo muzingatie katika haya ninawaambia. Sina mengi ambayo kwamba nitawanasihi kwa sababu ya muda ambao kwamba tuko nao, nitawaruhusu muende zenu nyumbani, ila muzingatie katika yale ambayo kwamba nimewaambia. Sijui kama mmenifahamu.
Ndio.
Je, haya niliyozungumza mtafanyia kazi?
Ndio.
Inshallah Mwenyezi Mungu awape taufiki.
Amen.
Someni dua.
Na mwanangu leo ninafulambika hapa ndo naona yani na baridi sina nini kabisa yani.
Au sio?
Ah, mdogo.
Oh, shwari madogo.
Polo kamanda nakwaje?
Barida shwari.
Vipi? Naona leo ngoja na kochi. Au sio? Weka hapo basi mwenye ataleta nani ano na mazana naye.
Wewe wewe ushaiva mdogo wangu, ushaiva.
Eh. Naona ushakuwa mwalimu kamanda, hebu kula tano hizi.
Tuelewa tena.
Eh. Hapo hapo yani sasa tupendi wadogo wa mama mama.
Au sio?
Au si?
Wadogo ni wachangamke kama wewe vile yani. Hebu tena
Ah,
Bado meza tu hapa.
tena, au sio?
Au sio? Bado meza hapa.
Nakubali bado meza hapa tuishiki.
Ah.
Kihuni.
Eh.
Salamu alaikum.
Welcome salam. Hassan.
Oe, mwafanya nini sasa hivi? Taimu ya swala sasa mpaka sasa bado hamjaenda kuswali. Wewe, si nilikukataza mambo ya kuchezea chezea simu wewe.
Kidogo kaka, namalizia.
Kidogo nini, achana nayo sasa, ingekuwa shika Qur'ani hapo asoma Qur'ani achezea chezea simu tu.
Ona.
Achana simu, haitakusaidia lolote.
Sawa basi.
Tuletee ukafiri, hatutaki ukafiri. Ingekuwa umeshika msahafu wasoma hapa.
Sawa kaka.
Oya, haraka basi. Oya, twendeni basi.
Kaka naye bana.
Kaka nini, weka simu kando hiyo tukaswali wewe.
Kwani tukuswali muda wowote bana?
Muda wote waweza swali saa 5 wewe. Kwa kanzu alafu nao uswali. Harakisheni hapo haraka haraka. Tulete ukafiri hapo. Mambo ukafiri. Usipige swala.
Unajua nini kamanda? Hata shanikera na walai kabisa. Wewe pigilia jishindia yani.
Nakwambia nataka kama hadi.
Ah, Maalim Juma.
Au sio?
Ah, Juma kamanda.
Ndaswalisha mwenyewe baba.
Au sio? Enda sasa na sunna hapo kibla. Au sio? Twende zetu.
Sasa hivi dada.
Safi.
Ah, sema.
Vipi dada?
Poa. Salama. Karibu.
Ah, acha nikuchikie.
Kule basi tinta. Akawia kamanda.
Kaka. Kanzu sio ustadi.
Wewe cheki. Mida yake basi.
Hii kanzu sio ustadi.